Yesu alileta wokovu na mbinguni tutakwenda kwa kuokoka. Yesu alileta wokovu na mbinguni tutakwenda kwa kuokoka. Neno la Mungu lasema kipofu hamuongozi mwenzake, kwa maana wote hawajui waendako. Oh, nimekuja na ujumbe wa Mungu, musikilize, ili msije kusema hatukusikia injili yake Mungu. Na wauliza wanadamu mlioumbwa na Mungu, mna matatizo gani? Mbona neno la Mungu lipo wazi? Yesu alileta wokovu, na ninyi mwaupinga wokovu. Na wauliza ni Mungu gani huyo mnayemuabudu, ikiwa mwamtaja lakini hamutaki wokovu? Hivi dini zenu zitawasaidia nini? Nani nani amewadanganya dini yampeleka mtu mbinguni? Na wahubiri wengi hawataki tena kuihubiri Injili. Wahubiri uponyaji, matoleo pamoja na baraka tu. Ipo faida gani kubarikiwa na kuikosa mbingu? Walitumia neno la Mungu ili kujipatia faida. Wamebaki kupigania vyeo, kanisa la ngamia. Wajidanganya na vyuo vya utumishi, mapokeo ya wanadamu. Hivi mbona mwamfanya Mungu kama haoni? Jichunguzeni mienendo yenu, hatia zimo mikononi mwenu. Mwalimu mzuri wa Biblia ni Roho Mtakatifu. Biblia ndiyo katiba yetu. Kipimo cha kujua Biblia ndiyo huokovu. Wewe ni nani basi unayepinga huokovu? Wajiita mtumishi lakini wampinga Mungu. Wafundisha mapokeo ya wanadamu, neno lipo wazi. Neno la Mungu lasema ubatizo wa kweli ni ule wa Yohana. Pia twajifunza Yesu alibariki watoto. Leo Watumishi mwafundisha nini jamani? Mmeongeza hakuna kuokoka mpaka mtu akifa. Hivi awezaje kutubu mtu aliyekufa? Tena maiti yawezaje kubatizwa jamani? Mbona mnapotosha watu kwa elimu zenu za bure? Hamjui Yesu anarudi, mtahukumiwa. Acheni kusema mna uzoefu na kazi ya Mungu, maana Mungu hazoeleki na wala hapimwi kwa elimu za kidunia. Leo mnisikilize ninyi watu wa Mungu, maana mimi nawaletea tu ujumbe wake Mungu. Hata hizo sala za marehemu wala Mungu hazitambui. Mlijue hilo. Yesu, hey Yesu, na mbinguni, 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 Yesu, Bwana Yesu, na mbinguni, mbinguni, Bwana Yesu, Bwana Yesu,